Mkuu wa Wilaya ya Urambo, Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Uhifadhi Elibariki Bajuta amewataka waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda wilayani Urambo kuheshimu vyombo vya ulinzi na usalama na kushirikiana navyo ili kutokomeza ajali za barabarani. Elibariki Bajuta amesema hayo wakati alipokutana na waendesha pikipiki za abiria maarufu kama bodaboda tarehe 27 ya mwezi wa 5 2024 katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya ya Urambo. Bajuta amekutana na waendesha pikipiki hao ili kujadili masuala mbalimbali yanayowagusa madereva hao na vijana wa Urambo kwa ujumla. Aidha, mkuu wa wilaya alifanya mkutano huo akishirikiana na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Urambo Bi Grace Quintine pamoja na baadhi ya wakuu wa idara za ulinzi na usalama wilayani Urambo. Hata hivyo, Bajuta alisisitiza bodaboda kuwa na uongozi halali unaotambulika na kusajiliwa ili kusaidia bodaboda kuweza kupata fursa mbalimbali. Aidha, katika kuhakikisha hilo linatimia, Bajuta alihakikisha uchaguzi unafanyika na kupatikana kwa viongozi wa umoja wa bodaboda wilayani Urambo. Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Urambo Bi Grace Quintine amesema kuwa bodaboda wanaweza kupata mikopo ambayo itaweza kuwainua kiuchumi. Hata hivyo, Bi Grace amesema mikopo na fursa nyinginezo zinapatikana pale ambapo bodaboda watasajiliwa na kutambulika. Sambamba na hilo, OCD wa wilaya ya Urambo amesisitiza bodaboda kutii sheria za barabarani na kuvaa kofia ngumu zenye kioo na nguo nzito ili kulinda afya zao. Aidha, DTO Bi Mshaka alipata wasaa wa kutoa utaratibu wa kufuata ili kupata leseni na kueleza kuwa kwa sasa unaandaliwa utaratibu mzuri ambao utawezesha bodaboda Urambo kupata mafunzo pamoja na leseni. Pia amewataka bodaboda kuendesha vyombo vya moto vilivyosajiliwa ili kuepusha kukamatwa kama mhalifu wa pikipiki iliyoibiwa. Aidha, mkuu wa wilaya ya Urambo Bajuta pamoja na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Urambo wameahidi kushirikiana na bodaboda katika matukio mbalimbali. Kutoka SYV TV ni mimi Martin Paul, Mtanzania mwenye asili ya Kitanzania.